Tunaanzia huko Bali, Indonesia, ambako rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na mwenzake wa China Xi Jinping wamekubaliana kwamba kuna haja ya dharura ya kumaliza machafuko nchini Ukraine. Kulingana na ikulu ya rais nchini Ufaransa, viongozi hao wamesisitiza misimamo yao ya awali ya kuzuia matumizi ya zana za nyuklia kwenye machafuko hayo. Wamesema hayo walipokutana kwenye mkutano wa kilele unaofanyika katika kisiwa cha Bali nchini Indonesia wa kundi la nchi tajiri na zinazoinukia kiuchumi la G20. Zaidi na John Juma.
Rais Xi Jinping alikutana na Emmanuel Macron wa Ufaransa na wakasisitiza umuhimu wa kuheshimu uhuru wa Ukraine. Kulingana na taarifa kutoka ikulu ya Macron, viongozi hao wamekubaliana kwamba ipo haja ya dharura kusitishwa machafuko ya Ukraine. Xi alisema China na Ufaransa zinapaswa kuimarisha ushirikiano na zikuze maendeleo, lakini pia ziheshimu maslahi binafsi ya kila upande. Awali, Rais wa China Xi Jinping alikutana na Rais wa Marekani Joe Biden na kuahidi kuacha malumbano na wafanyakazi kwa pamoja kupunguza tofauti kati ya nchi hizo mbili. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliungana na Rais wa Marekani Joe Biden katika kujaribu kuwashawishi viongozi wa G20 kuitenga Urusi zaidi kidiplomasia na kiuchumi licha ya mgogoro wa kifedha unaozidi kuongezeka ulimwenguni. Haya ni miongoni mwa yaliyosemwa na Volodymyr kwa njia ya video alipohutubia mkutano huo.
Я хочу, щоб ця агресивна російська війна закінчилась
Ninataka vita hivi vya uchokozi kutoka Urusi kumalizika kwa mujibu wa mkataba wa Umoja wa Mataifa na kulingana na sheria ya kimataifa. Hatutairuhusu Urusi kusubiri na kuimarisha vikosi vyake na kuanza safu mpya ya ugaidi, uharibifu na kuvuruga utulivu wa ulimwengu. Naamini huu ndio wakati ambapo vita vya uharibifu vya Urusi vinaweza kukomeshwa.
руйнівну російську війну.
Washiriki wakuu katika mkutano huo wakiwemo wawakilishi wa Urusi wamekubaliana kuwa baada ya mkutano huo watakuwa na maafikiano ya pamoja. Hata hivyo, viongozi wa mataifa 20 tajiri na yanayoinukia kiuchumi ulimwenguni G20 wangali wamegawika kuhusu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, lakini wanaonekana kuwa tayari kutuma ujumbe mkali kulaani vita hivyo ambavyo vimedumu kwa miezi 9 sasa na ambavyo vimeiathiri Ukraine na kusababisha bei ya vyakula na nishati kupanda juu zaidi. Rasimu ya viongozi hao wanaokutana kisiwani Bali nchini Indonesia inayojadiliwa kuanzia leo inaangazia msimamo wa Umoja wa Mataifa wa kuilaani Urusi kufuatia vita vyake nchini Ukraine, lakini pia inatambua mitizamo tofauti miongoni mwa wanachama. Rasimu hiyo ambayo shirika la habari la Associated Press limepata nakala yake imetumia maneno makali kuhusu uchokozi wa Urusi na inaitaka nchi hiyo kuwaondoa wanajeshi wake kikamilifu nchini Ukraine bila masharti. Hatua ya Urusi kuidhinisha rasimu hiyo inaonekana kama ishara kwamba huenda Urusi imepoteza uungwaji mkono hata kutoka kwa mshirika wake China kuhusu mzozo wa Ukraine.